Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko na silsilat qisas al-anbiya alayhim salam na Sayyidina Yusuf alayhi salam, part number 2 na darsi namba 14. Subhanallah, tuliona vipi darsi ilipita, vipi ndugu zake Yusuf walimtupa katika kisima, na baada hii ikaja alqafila, wasafiri wakamchukua wakamuuza kwa thamani yani ndogo sana, na alimnunua Al-Aziz. Na neno ya Al-Aziz zamani wanaisema kwa yule wazir wa malia, wazir wa pesa au wazir wa khazain, yule anayo sanduku ya nchi, mali fi Masr, katika Egypt. Na hivi tukisoma sura Yusuf tunaona ziko laqab mbili, al-Malik mfalme, na huyu ndo yule mfalme anahukumu, na Al-Aziz yeye ndo wazir wa pesa na mali na yote yani na al-iqtisad na vyakula. Fa yule alimnunua Sayyidina Yusuf alayhi salam wazir wa malia. Waqala alladhi ishtarahu min Misra limraatihi ikrimi mathwah. Yani manake nini ikrimi mathwah? Allah subhanahu wa ta'ala anasema yule alimnunua kutoka Misr kamwambia mke wake ikrimi mathwah. Ikrimi mathwah yani mwangalie vizuri, mlee vizuri, mtizame vizuri. Na hii fadhili ya Allah subhanahu wa ta'ala na rahma yake kwa Yusuf, kwa sababu anaweza awe katika watu wabaya, watu hawana rahma, watu wamfanyishe kama yeye abdi, awe mfanya kazi kwao, awe kama mtumwa, au yani wanamtreat kwa vibaya, hawamtizami. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kajalia ana wanayo rahma. Yeye kasema asa an yanfa'ana au natakhidhuhu walada. Alikuwa Al-Aziz wazir wa Masr alikuwa aqim, aqim bal anin. Anin manake sio yule hawezi kuleta watoto, lakini yule hata wanake hawezi kuajia wanake. Kwa Kiarabu inaitwa anin. Subhanallah. Fa yeye alikuwa hana yani hata ile wanake hana, lakini anayo mke. Fa taban alikuwa hana watoto. Fa akasema huyu mtoto mzuri sana, na labda akiwa mkubwa atakuwa kama mtoto wetu na tutamlea sisi. Na akaleleka Sayyidina Yusuf katika nyumba ya Aziz wa Masr, na hii nyumba akawa kama mtoto wa Aziz Masr, na yani wale wafanyakazi wote wanamtreat kama mtoto wa Aziz wa Masr. Akawa alivyokuwa mkubwa akaanza yeye kutizama nyumba ya na palace ya Al-Aziz. Fa kila kitu ikawa chini ya mikono yake. Al-Aziz kamwachia Yusuf alayhi salam kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakadhalika makkanna li Yusufa fil ard. Baada alivyokuwa subhanallah abd anauzwa, subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala akamfungulia kheri na baraka na akamwacha katika hii pahali na hii ukarimu. Wakadhalika makkanna li Yusufa fil ard walinuallimahu min ta'wili al-ahadith wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema walamma balagha ashuddah atainahu hukman wa ilma wakadhalika najzi al-muhsinin. Subhanallah, Sayyidina Yusuf alayhi salam kawa katika ile nyumba kaleleka vizuri, kaleleka kwa salih na hamna ubaya, hamna uchafu, hamna akhlaq mbaya, wala ibada lighairi Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kamuhifadhi kwa kila mabaya na kila akhlaq so mazuri, Allah kamuhifadhi kwa na akampa alhukm, kwa sababu kila kitu nikwambie ni ana yeye kawa mkono wake kwa kila kitu katika nyumba ya Al-Aziz. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala kampa al-ilm. Wa subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema atainahu hukman wa ilma, na kampa al-ilm, Akamfundisha. Alikuwa Sayyidina Yusuf ana ilmu kushinda watu wote, na hii tunaona Allah subhanahu wa ta'ala, yani hata kabla mke wa Al-Aziz alikuwa anamtaka Yusuf, kabla hii Allah akasema ghulam alim, mtoto alim, na ghulam halim, mtoto halim. Wallah subhanahu wa ta'ala anasema wa atainahu hukman wa ilma. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema an Yusuf innahu min almuhsinin, alikuwa muhsin, alikuwa mtu wa kheri. Fa ilikuwa hii yule mtu sifa zake, hal ataweza kufanya zina na kitu kichafu? La. Allah subhanahu wa ta'ala kisha anatuambia katika alayat, warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi. Alivyofika Sayyidina Yusuf miaka 17 akaanza kuwa yani shabab na ujana anayo na uzuri wa ajabu. Alikuwa na uzuri wa ajabu hata innu almufassirin wanasema alikuwa akitembea katika ukuta, nuru yake inaonekana katika ule ukuta. Taban alikuwa na uzuri wa ajabu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi al-Isra na al-Mi'raj, alivyoonana na Sayyidina Yusuf anasema kapewa nusu ya uzuri. Subhanallah. Yani almufassirin wanasema Allah subhanahu wa ta'ala kauchukua uzuri kaukata mara mbili, nusu kawapa uzuri watu, wanyama, miti, maua, kila kitu unakiona kizuri katika macho yako kinipewa nusu ya uzuri. Takhayalu, na nusu ya uzuri ingine kapewa Sayyidina Yusuf alayhi salam. Vipi itakuwa? Yani ahla macho, ahla pua, ahla mdomo, ahla nywele, kila kitu kizuri ka unavyoiona sasa. Mathalan unamwona mtu macho yake mazuri, huyu Yusuf kapewa hamna mazuri kama haya, kapua, mdomo, ngozi, nywele, kila kitu kizuri kapewa li Sayyidina Yusuf alayhi salam. Vipi atakuwa uzuri wake? Kapewa nusu ya uzuri wa dunia nzima. Allahu akbar! Kama hii uzuri wa Yusuf, vipi yule alimukhliq Yusuf? Allah subhanahu wa ta'ala laysa kamathalihi shay wa huwa as-sami'ul alim. Fa imra'atu al-aziz alikuwa taban mtoto anamuona anakuwa karibu ya macho yake. Yusuf kaja na yeye ana miaka 12, الآن yeye ana miaka 17, kamuona vipi kabadilika, vipi kawa na ujana na uzuri, na yuko karibu ya macho yake, na yeye hana kazi, subhanallah, na mtu tajiri sana. Daima mtu akiwa tajiri na una kazi, hauna chochote unakifanya, subhanallah, hajaweza kusubiri. Mapenzi ya Yusuf yakawa katika moyo wake. Unaona katika Qur'ani Karim Allah alivyosema neno la mapenzi, kwa Kiarabu tunasema hub, mahaba, hub. Alivyotaja neno la hub hajalitaja kwa kitu cha halal. Alivyotaja halal, mapenzi baina mke na mume, kasema almawadda na rahma. Na alivyokuja kutaja haram kasema hub. Fa Sayyidina Yusuf alayhi salam, mke wa Al-Aziz kampenda kwa hub, shaghafaha hubba, Allah subhanahu wa ta'ala asema. Fa akataka afanye naye zina, waliyadhu billah. Fakaanza kuvaa nguo zake nzuri, kujitengeneza, kupendeza sana. Akaanza kuzungumza naye polepole, akaanza yani anakaribia kwake. Rawadathu, neno la rawadathu yani anaomba, lakini kile kitu anakiomba kwa polepole, ulaini, yani kwa hivyo afahamu yeye, na anakuwa na yeye alikuwa pia mzuri sana mke wa Al-Aziz, na mdogo na ana mali na ana pahali, yani ana cheo. Fa alikuwa anajaribu kwa vizuri na mapenzi, na akajaribu kila namna ya wanawake wanaitumia kama silaha za wanawake wanavyotumia, kama anatamani anataka kitu kile. Warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi. Alan mke wa Al-Aziz kafunga milango ya chumba Vizuri. Waghallaqat alabwab, ona Allah subhanahu wa ta'ala, waghallaqat alabwab, kaifunga milango kwa vizuri. Waqalat hayta lak, kasema hayta lak, yani njoo mimi wako. Ala tul Sayyidina Yusuf, na yeye taban alikuwa kavaa nguo nzuri na kajipamba mapambo yani ajabu katika ile time, subhanallah. Kisha akamwambia haita lak, yani mimi wako, subhanallah. Ala tul Sayyidina Yusuf ala tul akasema maadha Allah, la, siwezi kufanya kitu kama hiki, mustahil, impossible nifanye kitu kama hiki, hasha lillah, a'udhu billah, nifanye kitu kama hiki, si mustahil nifanye fahisha, mustahil nifanye zina na nani? Na mke wa Al-Aziz, na mke wa yule aliyemkirimu. Oneni vipi maneno maadha Allah innahu rabbi. Hapa innahu rabbi sio rabbi yani Allah, la, rabbi yani sayyid wangu, master wangu, yule alinilea, rabbi yule mtu kanilea. Fa anazungumzia an Al-Aziz, ahsana mathwai, ahsana mathwai yani kaniweka vizuri, kanikirimu. Fa yeye alaan hapa maadha Allah kwanza ya Allah, ya pili innahu rabbi, hapa nakusudia nani? Al-Aziz. Anasema kama yeye kanilea na kaniweka vizuri, vizuri na kanikirimu, ahsana mathwai. Vipi ni mkhunu na mke wake? Innahu la yuflihu dhalimun. Anajua innu alfahisha na zina hii dhulm. Wallah subhanahu wa ta'ala hawezi kumjalia yule anafanya hichi kitu awe min wanipasi najihin almuflihin. Almuflihin yani mtu kapasi. Idhan yeye mwanzoni ala tul kakataa, kabisa kakataa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kampa hukman wa ilma, kampa ilmu, na alikuwa min almuhsinin, na anajua fadhila ya yule alimlea ya Al-Aziz, na kwa sababu yeye mtu wa fadhl, na anajua pia vipi alfahisha mtu unakuwa dhalim na haupasi la duniani wala akhira. Kisha alayati inakuja inatuonyesha ansani laqad hammat bihi, yani yeye kataka ile kitu na subhanallah, angalieni aya zinakuja aya na aya tunatujulisha kama Sayyidina Yusuf alayhi salam hata hajafikiria hichi kitu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni walaqad hammat bihi wa hamma biha. Nini maana alham? Alham ina maana mbili fi lugha ya Kiarabu. Alham yani nakusudia, na taka kile kitu na nia ya kufanya. Kwa hiyo alham inaitwa alqasd na alazm, yani na nia ya kufanya kile kitu. Fayeye kaikusudia na kaikazania na akaanza kung'ang'ania. Na pia inatluq alham kwa kufikiria, ifikirie ile inakuja fikra au ya haraka, التفكير السريع, inakujia fikra au inakujia kitu katika roho yako, kwa Kiarabu tunasema al-khatir. Fa kafikiria haraka. Walaqad hammat bihi, yani yeye kakazania ile kitu na kakitaka na kaweka nia. Wahamma biha laula an raa burhana rabbih. Nitakufahamisheni nikisema nilikuwa natembea barabarani nikataka kudondoka, akanishika Hanan. Hal mimi nadondoka? La. Tayib, maneno ya Kiarabu inakuwa daiman wadih. Fa nilikuwa natembea barabarani, lakini nilikuwa nataka kudondoka, lakini kanishika Hanan. Kwa hiyo mimi manake sijadondoka. Kwa nini? Kwa sababu kanisaidia nani? Hanan. Fa Allah subhanahu wa ta'ala alivoleta wahamma biha laula an raa burhana rabbih. Hal yeye ham? La, haja ham. Subhanallah. Kwa sababu nini? Kwa sababu Allah kamsaidia, kaona nini? Burhan ya Allah subhanahu wa ta'ala, dalili ya Allah, na nitakuja katika hii burhan. Kwa hiyo na hapa alham haikusudii kama nia ya hammat bihi yeye ya mwanzo ya mwana Ya Imraatul Aziz. Ham ya Yusuf yani hajafikiria hata, hajamjia katika akili yake innu afikirie. Subhanallah. Fa hapa ulama wanasema hii ilham sio maana ile alqasd nia, la, ilham hapa manake hajamjia katika akili yake afanye hichi kitu. Subhanallah, wala haijakuja katika moyo wake, haijadondoka aslan. Subhanallah. Kwa nini? Kwa sababu kabla haijafikiria, haijakuja ile fikra, yeye kaona burhan ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kuna mufassirin walisema kitu cha ajabu, walisema inno yeye ikaja ile shahwa akataka kufanya, lakini auzu billah kaona burhani ya Allah subhanahu wa ta'ala. La, tusiseme kwamba aliambia kitu kama hiki, audhu billah, haifai, hauwezi kukubali kwa mtu salih useme kwake kitu kama hiki. Vipi kwa nabii karim? Allah subhanahu wa ta'ala akampa hukman wa ilman na akamjalia awe min almuhsinin, na anajua fadhila ya alimlea, na anajua pia balaa ya zina. Subhanallah. Fa na yeye mwanzo ya aya yeye alivyomwambia haitalak, Sayyidina Yusuf yakasema mimi najitayarisha yako, nashajitayarisha kwa sababu yako, mimi wako. Sayyidina Yusuf alayhi salam ala tul akasema ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Ala tul kisha ikaja alayat walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbih. Idhan yeye hata kufikiria hajafikiria. Allah ndo anasema hivi. Kwa nini? Kwa sababu kaona burhani ya Allah, dalili ya Allah. Nini kaona Yusuf? Ndo hivi ni mwacha hata asifikirie. Kaona Yusuf, ulama wanasema kamuona Jibril alayhi salam. Angalieni na ulama wanasema pia, wanasema wengine innu kamuona Yaqub alayhi salam anajiuma vidole vyake, na ulama wengine wanasema la, kamuona Al-Aziz anakuja katika mlango, na ulama wengine wanasema kaona al-aya al-karima anasema innahu kana fahishatan wasaa sabila, kuhusu zina, kaiona niandikwa katika ukuta. Wallahu a'lam kaona nini, hamna hadith sarih kama Sayyidina Yusuf kaona nini, lakini hii walivyotuambia ma alulama. Fa subhanallah, manake yeye alivyoona hivi vitu hajafikiria hata haijamjia katika akili yake afanye kitu kama hiki. Fa Allah subhanahu wa ta'ala anasema yeye hajafikiria, laula an raa burhana rabbih, yani yeye hajafikiria aslan. Fa Allah subhanahu wa ta'ala anasema kadhalika linasrifa anhu sua wal fahsha. Nini maana su? Su almunkar, vitu vibaya, na alfujur na almakruh, subhanallah, na alfahsha الزنا. Fahisha, tukisema fahisha yani zina. Fa Allah subhanahu wa ta'ala anasema tutamwachia hivi vitu vibaya hivi mbali anno, tutamsalimisha kwa hivi mambo haya mabaya, sio bas fahisha, walakin su almunkar na kila kitu kibaya, na pia zina anamsalimisha na anamwacha hivi vitu anavitoa katika njia yake, linasrif yani anavitoa katika njia yake. Na hii dalili nyingine kama yeye aslan hata hajafikiria. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anasema innahu min ibadina almukhlisin? Na hii Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu Sayyidina Yusuf innu yeye mukhlis, yani yeye mtu anafanya kila kitu lillah subhanahu wa ta'ala, na anamsifu muhsin yeye Sayyidina Yusuf. Na hii sifa zote, hal mtu ana sifa hizi zote anaweza kufikiria kitu kama hiki? La, lazima tusikubali kwa maambia wetu vitu kama hivi visemwe anhum. Fa imrat al-Aziz kamshikilia Sayyidina Yusuf. Sayyidina Yusuf akaanza kukimbia, anakimbia katika mlango, anajaribu kwenda katika mlango na yeye kaja nyuma yake. Takhayalu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wastabaqa albab, kama mashindano. Sayyidina Yusuf kakimbia na yeye yuko nyuma yake. Subhanallah. Fa anataka kufungua mlango, mlango unifungwa. Anajaribu kufungua mlango unifungwa na ufunguo na hamna ufunguo.
Na yeye mwanamke yuko nyuma yake kamshika kwa nyuma, anajaribu kumvuta amrudishe, lakini na yeye anajaribu kufungua mlango. Subhanallah. Na mwanamke yuko nyuma yake anajaribu kumvuta kidogo, akachana nguo yake kwa nyuma. Katika hii time mlango unafunguka na ufunguo, na anaingia Al-Aziz. Anaona mke wake kavalia vizuri, kajipamba na yuko kamshikilia Yusuf kwa nyuma. Subhanallah. Fa ala tuli yeye alivyomuona mme wake akataka kudafia kwa nafsi yake na kutoa hii tuhma. Akasema ala tul, ma jazau man arada bi ahlika suan, yani yule mtu anataka kufanya zina na mkewe anastahiki kitu gani? Fa akaogopa kwa sababu mme wake aseme auawe. Fa ala tul akasema illa an yusjan, lazima aingizwe katika jela, afungwe, au adhabun alim, au apewe adhabu kubwa sana. Fa ye hataki auawe kwa sababu anampenda sana, na akaogopa ino mume wake aseme auawe. Fa yeye akasema kitu gani? Bora afungwe. Subhanallah. Fa ala tul Sayyidina Yusuf akaanza kudafia kwa nafsi yake, akasema hiya rawadatni an nafsi, yeye ndo kanitaka, mi sio mujrim, yeye ndo kanitaka. Subhanallah. Ala tul washahida shahidun min ahliha, kashuhudia mtu katika familia yake. Aya inasema hivi, na shahid ziko riwaya mbili. Inasema kama alikuwa yuko mtoto ndani ya palace, ile mtoto hali mtoto wa mfanyakazi au haijulikani, au katika familia yake yeye mwanamke alikuwa kuna mtoto, akashuhudia. Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia aseme na huyu mtoto alikuwa ndio kwanza kazaliwa. Fa Allah akasema kama Sayyidina Yusuf bari, na yeye ndo kamtaka Yusuf. Na riwaya nyingine wanasema inno alikuwa na Al-Aziz pale wanafungua mlango mtoto ammi yake mkewe. Fa akamwambia Al-Aziz, tizama nguo yake, ikiwa nguo yake ni chanwa kwa nyuma, fa yeye anasema ukweli Sayyidina Yusuf, na mkewe anaogopa. Na kama nguo yake ni ya Sayyidina Yusuf ni chanwa kwa mbele, fa Sayyidina Yusuf muongo na huyu mke wako ndo anasema ukweli. Akatizama akaona nguo ya Sayyidina Yusuf ni chano kwa nyuma, kwa hiyo yeye muongo na Sayyidina Yusuf anasema ukweli, min as-sadiqin. Ala tul alivyoona hivi akasema Al-Aziz, innahu min kaidukunna. Kaidukunna yani ukhabithi, makr, yani wewe unamtaka, unataka kufanya naye hii zina na juu yake unamsingizia kwa uongo, hii makr. Inna kaidukunna adhim, yani subhanallah. Sayyid Qutb rahmatullahi alayhi alim anasema hawa Al-Aziz na mkewe katika wale watu high class, na hawa watu yani daiman mambo ya sharaf na wivu haina qima kwao. Subhanallah. Ikiwa mwanamume mwingine akawa ataona wivu, damu itakuja katika uso wake mpaka atataka kupasuka, atamshika, atampiga. Lakini angalieni huyu Al-Aziz hana kabisa maana ya sharafu yake na mke wake amuhisie wivu hana. Kasema nini? Takhayalu, kasema Yusuf a'rid an hadha, yani Yusuf usitaje hii kitu, usimwambie mtu yoyote, haifai. Na akamwambia mke wake astaghfir lidhambiha, akamwambia ustaghfiri lidhambiki innaki kunti min alkhatin. Bas hivi, hajafanya kitu, hajampiga, hajamtoa Yusuf nje ya nyumba, hajafanya chochote. Kamwa hii ndo tabia taban ya ila watu wengine wana dini na akhlaq, lakini wale watu hawana dini na akhlaq, katika watu high class wanakuwa hivi, hawana kabisa wivu wala haya, hawana hizi maana na qima. Subhanallah. Fa akamwacha Yusuf alayhi salam adi Yuko katika nyumba na yeye hata mkewe hajamfokea wala hajamwambia chochote. Kasema Yusuf arid an hadha, usitaje Yusuf, sturi yani ficha, na usitaje hichi kitu. Na akamwambia mke wake wastaghfiri lidhambiki innaki kunti min khatin faqat. Subhanallah, angalieni vipi habari ikaanza kusambaa katika city Madina. Wakaanza wanawake wanasema, nao wote wanawake wa high class, hawana kazi, hawana chochote, wako wanasikia habari, huyu anamwambia huyu, anamwambia huyu, yani hawana kazi. Fa waqala niswatun fi lmadina, niswa wanawake high class hawa wao katika almadina, katika city taban, kama yeye wakaanza kumsema mke wa Alaziz. Waqala niswatun fi lmadina imraatu lazizi turawidu fataha an nafsi, yani mke wa Alaziz anataka kujaribu kufanya zina na abdu wake. Yani yeye kama anataka kufanya na mtu mwanamume mwingine hamna mushkila. Mushkila iko wapi? Iko kwa sababu yeye anataka kufanya na abdi wake. Takhayalu. Wakasema shaghafaha hubban, yani yeye anampenda abd, inna lanaraha fi dhalalin mubin. Yani vipi huyu imraatul aziz, mke wa Aziz, kawa hivi, mustawa yake ni shuka chini sana, anataka kwa awe na abd. Subhanallah, takhayalu vipi. Ikamfikia habari kama rafiki zake na wanawake katika ile wote wanamsema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma sami'at bimakrihinna, alivyosikia na ikamjia habari, kawaalika, akawafanyia walima na akawalika katika chakula cha asha, na kabla ya chakula akawekea mutaka. Mutaka yani pahali wakalie, na akaweka mito wa yani wawe katika raha yao na wateke. Kisha kabla ya chakula kawekea fruit, matunda, na kamwekea kila mtu katika matunda kisu. Wakaanza wanakula huku wanazungumza wenyewe, wanakula huku wanazungumza, huku wanakata matunda na wao wanakata. Katika hii time nataka yani mtkhayal, akamwambia Yusuf ingia. Akaingia Yusuf. La ilaha illa Allah. Walivyomuona wao wako wanakula wanakata yale matunda. Shuf Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Falamma ra'aynahu akbarnahu, yani walimwacha, waliona kitu kikubwa sana, kitu adhim, wakaanza kukata mikono yao, kukata. So kukata, Allah anasema waqatta'na, qatta'na, so qata'a, qata'a yani mara moja, lakini wanajikata, wanajikata, qatta'na. Fa waqatta'na bila kuhisi, subhanallah. So mara moja, hata ile feeling ya ihsasi ya kuumia hawana, ya maumivu ya kuumia, kama wao wako wanakata mikono yao hawajahisi. Uzuri gani ulikuwa na Yusuf? Allahu akbar. Hata feeling, ihsas ya maumivu walikuwa hawahisi. Wakasema nini? Waqulna hasha lillah, yani kama unasema subhanallah, ya Allah, ma hadha, hii kitu gani? Sio mtu, ma hadha bashara in hadha illa malakun karim, huyu kama malaika, huyu kitu cha ajabu. Uzuri gani huyu anayo? Haiwezi kuwa bani Adam anayo uzuri kama huu, huyu labda malaika. Imraatul Aziz akajibu, fadhalikunna alladhi lumtunnani, mnilaumu kwa huyu, nisema kama mimi namtaka na mimi namtaka na namtaka afanye na mimi nilikuwa nataka nifanye naye zina. Oneni sasa, hamna tahaya. Kasema hivi, yani kawaambia kama yeye anamtaka na anataka kufanya naye zina, na yeye kakataa. Anasema fastasam, yani kakataa tena sana na hataki kabisa kabisa. Subhanallah. Na hii dalili nyingine kwa mke wa Al-Aziz kama Sayyidina Yusuf hajahamu. Mufassirin wanisema dalili 10 kama Sayyidina Yusuf hata kufikiria hajafikiria katika hizi dalili 10, moja wao katika hizo Fastasam, yani kakataa kabisa. Akasema wala in lam yafal, kama hajakubali ile na mpa amri afanye, ye anataka yani na musirra na kalazimisha inu atafanya hichi kitu, kama hajasikia na hajafanya tutamfunga na atakuwa dhalili, min asaghirin, yani dhalili. Subhanallah, katika hivi time na yeye anazungumzia wale wake wote wakaamka, wote wale wanawake VIP na very high class, wote wakaamka, wote wakataka kumtaka Yusuf. Kila mmoja anajaribu na Yusuf. Inaisha haya, inaisha usharaf, usharifu wote kwa walivyomwona Yusuf. Kila mmoja anamtaka Yusuf, subhanallah. Fa angalieni na wao hawa wanawake wote wazuri na wana mali na VIP, wana vyeo yani juu, kila mtu anayo pahali na cheo kikubwa. Lakini subhanallah, ndio hivyo ulama wanasema, wakisema hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu saba Allah subhanahu wa ta'ala anawakinga siku ya Kiyama. Na katika mmoja wao mwanaume, mwanamke kamwita nayo anayo uzuri na mali, mwanaume akasema mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema huyu Yusuf, na kila mtu anaenda kwa njia ya Yusuf kukataa zina na fahisha. Akasema Sayyidina Yusuf, qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani. Angalieni, kasema yad'unani, hajasema mtu mmoja, yani sio mwanamke mmoja, yad'unani, tad'unani, yani mwanamke mmoja, lakini kasema yad'unani, yani wanawake wengi. Fa kila mmoja anataka kufanya naye hichi zina, kitu kibaya. Kisha akasema wa illa tasrif anni kaiduhunna. Hajasema kaid moja, yani ya mwanamke mmoja, walakin kaiduhunna, subhanallah, kwa wengi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fastajaba lahu rabbuhu, Allah akamstajib, fasarafa anhu kaiduhunna innahu huwa as-sami'ul alim. Kila mwanamke anajaribu maa Yusuf alayhi salam, lakini Sayyidina Yusuf kakataa kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala akamkinga na akamsalimisha kwa hichi kitu kibaya. Lan habari ni sambaa katika city yote, ikawa jina ya mke Al-Aziz iko chini katika ardhi. Watu wote wanamsema, wanamsema, wanamsema kama yeye anamtaka abdu wake vipi, subhanallah. Fa ikawa jina lake kaenda kwa mume wake, akawa anamwambia mimi fadhiha napata nafadhihika, ni stiri. Wakakaa wanazungumza, wanatashawar. Kisha wakasema, Sayyidina Abdullah bin Abbas anasema Al-Aziz akasema aletwe punda, apandishwe Yusuf juu ya punda, kisha iletwe ngoma ipigwe mwanzo, na achukuliwe Yusuf na punda katika sokoni, waite wanasema kama Yusuf al-Abrani kamtaka mke wa sayyid wake, kwa hiyo ataenda, tutamwingiza jela kwa hii kitu alikuwa anakitaka kukifanya, kitu kibaya. Takhayalu lan wakamsingizia Yusuf alayhi salam kwa dhulma na vibaya, eno yeye anataka kufanya zina kwa mke wa Al-Aziz. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma bada lahum min ba'di ma ra'u al-ayati la yasjunannahu hatta hin, yani wamtie katika jela mpaka baadaye waone. Tutasimama hapa, tutakuja kuona baadaye Sayyidina Yusuf alayhi salam na yeye yuko katika jela, itatokea nini? Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, salatan tunajina biha min jami'i al-ahwal wal afat, wa taqdi lana biha jami'i al-hajat, wa tutahhiruna min jami'i as-sayyi'at, wa tarfa'na biha ila a'la ad-darajat, wa tahullu biha al-'uqad, wa tanfariju biha al-kurab, wa tuqda biha al-hawaij, wa nanalu biha ar-raghaib wa husna al-khawatim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.